Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa mara ya kwanza Harmonize amejitokeza na kumjibu Master J katika kile ambacho Master J alikizungumza katika moja ya interview ambayo tulikuwekea hapa kupitia Mwendokasi TV, na ni kama vile ilizua gumzo sana katika mitandao. Baadhi ya watu kana hoji kwamba nini ambacho kipo kati ya Harmonize pamoja na Master J, mbona Master ni kama hamkubali au mbona Master amemention katika ile listi ya wasanii ambao yeye huwa anawaona hawajui kuimba. Najua utakuwa unajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Watu wengi sana walitamani hawa wasanii ambao Master J amesema hawajui kuimba, alafu sisi mashabiki ndo tunawaaminia na mpaka wengine wametajwa katika tuzo za BET. Kwa nini Master aliwataja kwamba hawajui kuimba? Na wao wanachukuliaje kauli ya Master J kwamba ni kweli hawajui kuimba au kuna kitu gani kinaendelea? Nataka umsikilize Master J kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Harmonize, alafu tuje tusikilize kile ambacho amejibu Harmonize siku ya leo baada ya kuambiwa kwamba hujui kuimba kwa mujibu wa Master J.
Kwenye top 5 ya Bongo, wasanii ambao wako kwenye top 5 hamjui kuimba, lakini mna star factor na mnajua kuentertain, but you're not the best singers.
Kama unawajua hivi.
Tanzania hii
Kwani top 5 ni nani?
hao
Ngoje, kuna Diamond. Walitaja majina makubwa ambayo kila siku watu wanarumbania.
Nasibu aangalie interview. He is not the best singer. He is not the best singer.
Harmonize.
He is not the best singer.
Alikiba yupo.
Entertainer. Kuna watu wanaimba, nyinyi acheni utani. Au basi kuna siku nitawaita tena hapa waje waimbie hapa, na wanajulikana, waimbie muone wanavyoimba, lakini ni basi tu kwa sababu hawawezi haya mambo mengine.
Basi mimi najua wabongo wabishi sana, sababu kama nimeshamtaja Alikiba, Diamond, Harmonize. Najua sasa hapa ni ushaziamsha zile timu. Wape majina yao waimbaji. Najua wata comment sasa nani? Itakuwa nani?
Kama ambavyo umemsikiliza Master J, hicho ndicho ambacho alikizungumza tulipokuwa tukifanya naye interview, na alizungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo alilieleza, kuna baadhi ya wasanii ambao wana matukio na kuna wasanii wana muziki. Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz na wale wasanii wengine ambao watu wamekuwa wakiwatajataja sana wakionekana ndio wanajua muziki, akasema wale wanajua sana matukio, na akasema ni wazuri sana wenye matukio hizo kikikiki. Yani msanii anaweza akakutengenezea jambo sasa hivi ukasema ah, kweli bonge la jambo linakuja, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni kiki ili kuweza kupush kazi yake. Sasa Harmonize imemfikia mezani, anazungumziaje? Ni kweli Harmonize hujui kuimba kama ambavyo Master J alitoa mtazamo wake? Ameulizwa siku ya leo, kuna mwandishi alimhoji kwamba kuna hichi na hichi kinaendelea, umekutana na ile video, unazungumziaje wewe kutokujua kuimba? Alichokijibu ni hichi hapa.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona, kwa bahati mbaya sijaiona. Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye anaheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na una uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
Hicho ndicho ambacho Harmonize alikijibu. Yani ni kama vile amekimbia fulani hivi swali. Anasema kwamba yeye hajakutana na clip ya Master J akieleza kwamba hajui kuimba, na kwa upande wake ni kama vile alikuwa hataki kumchimba sana Master, lakini tuna imani na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Harmonize utakuwa umeona, labda tu kuna sababu zako kati yako na Master J ndo zitakuwa zinafanya labda umuheshimu au ushindwe kumjibu. Lakini unajua mtu anapokuja kukuambia kwamba hujui kutangaza, let's say mtu anakuja kufuata Fatma hujui kutangaza, ni kweli yale ni mawazo yake, si ndio? Lakini sasa mimi nikiulizwa sintajitetea hata kama sijaona, nitasema siwezi kujua, labda Anapenda utangazaji wa kitu fulani na mimi ninatangaza kitu fulani. Kwa hiyo watu walitarajia Harmonize atatolea ufafanuzi japo kidogo kwamba okay, Master J kaongea hivyo basi siwezi kujua na siwezi kupingana na mawazo yake, lakini Harmonize ameamua kama kumkata hivi Master J na kusema kwamba hajakutana na klipu hiyo, na kama angekutana nayo basi angeheshimu mawazo ya Master kwa sababu ni moja kati ya maproducer wakongwe kabisa. Lakini kuna kitu ambacho huwa kipo katikati ya Master J pamoja na Harmonize. Nadhani ndio sababu ambayo imepelekea Harmonize ameamua kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Nikukumbushe tu kwamba Master J ni mmoja kati ya majaji ambao walimjaji Harmonize since day one. Hata mimi na wewe hatujamjua kama Harmonize. Alienda kwenye yale mashindano ya kusaka vipaji ya Bongo Star Search BSS, na kama ambavyo unajua Master J ni jaji pale, kuna Madam Rita pamoja na Salama Jabir. Sasa Master J, Salama pamoja na Madam Rita hawakumpitisha Harmonize kama msanii ambaye walipendezwa naye. Kwa hiyo kama ambavyo nifahamu, msanii anaingia mle ndani, anaanza kuimba nyimbo yake yote ambayo amekuja nayo ili kuweza kuona kama anakidhi, waende naye katika zile hatua zao ambazo huwa wanaenda nazo. Yes. So Harmonize alivyoingia pale ndani akaanza sasa kuimba wimbo wake ambao alienda nao, na Harmonize alienda na wimbo wa Malaika. Lakini sasa katika uimbaji wake bwana yani hata kama ungekuwa wewe ni jaji ungejiuliza kweli huyu yuko serious katika mashindano hawa na jambo lake. Harmonize aliimba Maraika mina kupenda maraika. Sasa ukishasikia maraika jamani, ile ni malaika sio maraika. Kwa hiyo Master akashtuka akamwambia, ah, umeharibu wimbo ndugu yangu, hapo ni malaika sio maraika, nenda utarudi siku nyingine. Sijui kwa nini Harmonize aliendelea kutunza kile ambacho kilitokea, na unafahamu zile clip za BSS zinaishi, unaona eh? Kwa hiyo alipokuja kuwa msanii wa WCB mpaka ameanza kutoa ngoma zake kubwa kubwa, ni jambo ambalo alikuwa huwa analizungumzia katika wimbo wake wa Never aliimba, katika wimbo wake wa Jeshi, hata baada ya kutoka WCB akaimba mle ndani akasema kwamba mtaa umemfanya amekuwa jeshi, kwa sababu hata wapo watu ambao walimuona hajui kuimba lakini leo wanamuheshimu. Miongoni mwao aliwataja Madam Rita pamoja na nani na Master J. Sasa hapa panakuwa kama vile pana msuguano kati ya Master J na Harmonize, na hata ule wimbo ulivyotoka Master J hakupendezwa nao. Nakumbuka aliwahi kuposti huko nyuma baada ya wimbo wa Harmonize kutoka, ni kwamba ina maana sisi kukujaji tulikosea au tulifanya vibaya, tulikuwa tunaangalia tu namna gani ya kukujenga, lakini hata wao wako so proud na kuona kwamba Harmonize amefika hapo alipofika kutoka kule alikotoka kwenye kuimba Maraika mpaka leo ananyoosha wimbo unamsikiliza, na ukiwa kama msikilizaji una enjoy, umeona. Kwa hiyo pana mengi sana ambayo yapo kati ya Harmonize pamoja na Master J. Lakini Master J alichokisema hakuwa anamlenga Harmonize peke yake, sema tu ni vile Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitajwa, ndio maana mwandishi aliweza kuhoji, kwa sababu mle ndani alimtaja Alikiba, alitajiwa Diamond Platnumz, alitajiwa Harmonize mwenyewe, akasema wote hawajui kuimba ila wanajua kiki. Yaani Harmonize usiku anaweza akawapostia jambo, mnasema asubuhi kuna jambo litatokea, kumbe ni kiki, alikuwa anatengeneza tension tu ili ngoma yake iweze kufika mbali. Ndicho ambacho Master alikieleza. Tuambie kwa upande wako jibu hili la Harmonize na kile ambacho kipo kati ya Harmonize pamoja na Master J unachukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Lakini mbali na issue ya Harmonize kujibu swala la Master J kwamba hajui kuimba, Harmonize pia amemwongelea siku ya leo bwana Aslay. Najua watu wengi sana tutakuwa tumemiss Aslay. Ni kama kuna ukimya fulani hivi ambao upo kwa Aslay na watu wanajiuliza ni wapi alipojificha, mbona tuna misi kupata zile ngoma tamtam na tamba likizo sijui yani unajua zile ngoma za Aslay zilikuwa nzuri tamtamu, tena kipindi kile anatoa back to back, nasema yes, huyu ndo Aslay ambaye tunamtaka, lakini sasa hivi ni kama vile amepoa sana. Sasa watu kuna tetesi zilikuwepo kwamba labda huenda akaenda kusainiwa na Konde Gang. Majibu ya Harmonize ni kama hivi ambavyo
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu. Lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay, pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu. Ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kia wa Tanzania, Kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni as for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize alijibu kuhusiana na Aslay. Kwa mujibu wake anasema ni swala la kuuachia uongozi, kama wataona labda kuna lolote hawezi kujua pia, kwa sababu yeye pia ni kama msanii tu pale, ingawa ndiye mmiliki wa lebo, lakini kuna maamuzi ambayo yeye hawezi kuyafanya. Ametujuza kwamba yeye na Aslay hawana ule ukaribu wa hivyo kusema kwamba labda wanachekiana, wanachati, wanafanya nini, vitu kama hivyo hakuna. Hii ya ukaribu kati yake na Aslay ni kama vile ni kweli, kwa sababu hatujawahi kuona hata ngoma kati ya Aslay na Harmonize. Ni kweli katika hilo hatujawahi kuona, lakini kuna kipindi fulani Harmonize aliwahi kuwa na ukaribu na Marioo. Hata baadhi ya watu wakawa wanahisi kwamba huenda Marioo akawa chini ya Konde Gang, lakini sijui ule ukaribu uliishia wapi. Siku hizi hatuuoni na hakuna chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu ule ukaribu wao uliashiria hata wanaweza wakatoa ngoma, lakini mpaka leo haijulikani ngoma iliishia wapi, haijulikani ukaribu uliishia wapi. Itabidi tulifanyie kazi hili tuje tukuleteza chini ya kapeti kuna nini kinaendelea. So drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa wewe ambaye umekuwa mtazamaji wetu wa Mwendokasi TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.